Wagwan the baddest on top in town, Elfa the baddest one, na tuko hapa as normal as usual kwenye Dream Media Infotainment Box, Info Box. Hapa bana ndipo ambapo unapata stories zote za entertainment kutokea duniani, unaelewa eh? Zikitoka hapa Green City Mbeya Tanzania na nyanda za juu kusini, na tuna discuss majambo mengi sana. And guess what, leo kwenye zile topics zetu tuna discuss mambo ya kiki na muziki. You know about kiki, unajua kiki zimekuwa ni nyingi sana, unaelewa eh? Kwa A-list kuwa na masuala ya kiki na vitu kama hivyo imekuwa ni jambo la kawaida, lakini vipi kwa washikaji kutokea mtaani eh? Kuna kijana yuko zake Njombe anapiga kiki, anasema natoka na Hamisa Mobetto, hiyo ikaje, unaelewa, anakuja na kiki, yani unaelewa, kuna mwamba akatuambia na collab na Techno na vitu kama hivyo. Unajua mambo yamekuwa mengi sana, nikasema labda tu tuulizane majambo ya kiki yana mchango gani kwenye tasnia yetu, lakini pia masuala ya kiki yanachukuliweje na wasanii wanaopatikana Mbeya Tanzania. Unanielewa eh? Ikawa soke sana kwa sababu kuna jamaa anaitwa African Music, zamani alikuwa anajiita Pigo Baya. Huyu jamaa bana, mimi sijamuelewa kwa nini achange majina vitu kama hivyo, lakini leo sipo kwa ajili ya hilo. Alikuja siku kwenye show pale Dream FM akasema alikuja kutambulisha kazi, akasema bana, mimi huyu dada ambaye nimekuja naye na yupo kwenye ngoma, mimi ni mpenzi wangu na tunapendana tunaoana. Lakini siku akakataa, akaniambia ilikuwa kiki. Nikasema nimuulize Pigo Baya, African Music, what's poppin brother, unaweza ukanisaidia kwenye hili imekaeje? Nikapiga naye story nyingi sana, na huyu hapa anafunguka.
Kwa sababu unajua sometime huwa kiki zinafanya hata msanii afanye nini aonekane, kwa sababu maisha ya mziki asilimia kubwa ni ya kufake.
Kwa una fake mzee?
Eh?
Hebu kwanza Naina unatoka naye au ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Hapo ndo yani nimekuambia ni kwenye, kwa sababu ni mtu ambaye nasapotiana naye sana. Umeona kwamba yani kwa sababu alicho Zewe alichokiimba yeye na nilichokiimba mimi, mtu akichukulia yani akivuta taswira yani kwamba hii picha mbona kama inaonekana kama watu wako lili, lakini ni mtu ambaye mimi yani nasapotiana naye.
Wewe kuwa wazi, ni mpenzi wako sio? Wewe mlituambia wewe ni mpenzi wako.
Hamna, sio mpenzi wangu.
Sema Naina alikubali.
Alikubali. Alikubali kwenye industry.
Namuuliza hapa, yuko Naina?
Labda yeye, labda, lakini sidhani.
Yes bana, African Music bana amekataa kabisa kabisa. Unaelewa? Kasema bana ile ilikuwa kiki. Nikasema hapana, kwa sababu walikili wazi wote wawili kwamba oya sisi tupo kwenye relationship na vitu kama hivyo hapo. Masuala ya kiki Joshua anatuletea, Pigo Baya anatuletea mambo ya kiki na vitu kama hivyo. Nikasema sio okay sana, nimtafute Naina, na Naina huyo hapa akatuambia bana, kwa sababu Naina na kuibia tu siri. Naina amemlilia jamaa. Naina msema wewe unaweza kukubaliana haya. Naina akanasema haya hapa mengi kabisa. Naina wapigwa baya wa African Music.
Ndio ndo mimi.
Unacheka mwenyewe utafikiri Pigo Baya. Pigo Baya alikuja hapa amekukataa.
Sio ya kweli.
Amekukataa, amesema eti nini ni kiki tu muziki labda.
Hapana, sio ya kweli.
Kwa nini mshafikiria labda mshaanza kuishi pamoja na vitu kama hivyo?
Ndio, na nyumbani wanajua, kwetu, kwao.
Eh?
Ndio.
Unanishtua sasa, mbona amekukataa amesema hapana?
Ana yake.
Ana yake. Kwa wewe unadhani kama mnatufanyia kiki sisi tunawachukulieje?
Ni mtajua wenyewe, sisi tunajua maisha tunayoishi.
Noma sana Naina. Kiki, mfano nyinyi hii nyinyi kwa kwenye mahusiano inasaidia nini kwenye muziki wenu?
Cha kwanza yani lazima muziki utakuwa juu zaidi. Sababu kwanza wote tunakutana ni wasanii. Pia wote tuna ndoto za kukua kimuziki. Kwa lazima tu muziki utakuwa juu.
Noma sana. Huyo ni Naina, utakuwa umemsikia vizuri, anakuambia anampenda na anampenda na ataendelea kumpenda. Oya mwanangu Pigo Baya African Music, una la kujibia hapa, mimi siwezi nikakuelewa kabisa. So okay sana, ni masuala ya kiki.
Unaweza ukaona sasa pengine ikawa ngumu sasa kwa wawili hawa kukutana kwenye kolabo nyingine kwa sababu ya hii mitikasi, unaelewa eh? Nikasema so kesi sana, mimi niendelee kupiga story na wana. Bahati nzuri mwanetu Rock Shine akatutembelea, ana goma lake moja tamu sana inaitwa Pigo la Moyo, I think. Moja kati ya ngoma kali pia nilivyoisikiliza na vitu kama hivyo hapo. Nikasema nimuulize kwenye masuala ya kiki, unajua naye anasema na kiki pia na vitu kama hivyo. Afunguke. Yeye anawachukuliaje washikaji ambao wapo kwenye level ya chini kuwa na kiki ambazo pengine watu wana define kama ni kiki loko au ni kiki ambazo hazina power kiasi hicho? Rockshine anafunguka, ana majambo, anakuwa na majambo. Huyo hapa.
Labda niseme kwamba Rockshine kwanza sio mtu wa kiki, na ukija kuja kuona kitu fulani kimetokea kumuhusu basi ujue ni kweli, wala sio kiki wala. Lakini naweza nikasema kwamba kwa mimi siwezi nikategemea kiki kwamba itanipush kwenye muziki. Mi kazi zangu ni bora, najiamini, nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ninavyokuwa nafanya kazi fresh au kazi bora zinajiendesha zenyewe, sawa. Ukifanya kazi nzuri zinaenda tu automatic bila hata kutumia kiki wala nini.
Okay. Wewe ukiona msanii mwenzako hususan kwenye level yako hii, achana na mainstream artists wanakuwa wanajipush up kwa kiki, alafu kuna kiki zile zinakuwa kama hazifanyi vizuri, kama ulivyosema, mziki mzuri ndio ambao utakusogeza pale. Mtu anafanya kiki ambayo ukija kuangalia iko roko pia na vitu kama hiyo. Wewe mtu unamchukuliaje na unaweza kumwambia nini?
Mimi hilo siwezi kulisemea. Labda niseme kwamba unajua katika kupromote kazi kila mtu na mbinu yake ya kupromote kazi. Kuna mwingine anaona akitumia kiki ni kitu ambacho kitasababisha kazi zake ziende, mwache.
Sasa ndo anatumia kiki alafu mziki hauendi.
Ya uwezo ukasema labda kwamba umesema kwamba kiki yake labda ni loko. Uwezo ukasema kiki ya mtu ni loko. Sawa, labda pengine yeye amebuni, ameona kama hii itafaa, labda ndio hii imegoma kwenda tuweze kuzungumza. Lakini kwa sababu kama ni loko au ni nini, maana mtu mpaka anaandaa kiki, tafsiri yake amekaa ametathmini, ameona inafaa.
Unaona itampa impact.
Ya, mimi naona tu labda anaweza katathmini kwamba hii kiki yangu ni kubwa lakini isilete impact. Unaweza hata ukafanya kitu kikubwa, hata kiki kubwa, lakini bado isilete impact. Kwa hiyo hatuwezi tukaita loko au sio loko. Ya, lakini mimi nafikiri tu mziki mzuri tu utajionyesha bro.
Yeah, that's good. Kwa kumalizia, wewe Rockshine unapendwa sana na watoto wa kike na vitu kama hivyo hapo, si ndio? Hususan kwenye muziki wako. Unadhani kwa nini?
Labda nikanushe kwamba sio kwamba napendwa na watoto wa kike. Labda tuseme watu ambao wana support sana mziki wangu, wanavyosema sawa, walivyokuwa wanasema, nilivyokuwa nasikia ni kwamba ni watoto wa kike.
Sasa si ndo hao sasa, ndo maana nasema unapendwa na watoto wa kike anko.
Kuna tofauti, kuna wanapenda mziki wangu sawa, lakini sio kwamba wanampenda Rockshine, ni vitu viwili tofauti. Mimi napendwa na mtu mmoja tu duniani hapa. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba aina ya muziki ninaoimba, unajua watoto wa kike wanapenda sana maneno, wanapenda kuambiwa maneno mazuri, maneno ya kubembelezwa na nini. Kwa hiyo niseme tu aina ya muziki wa Baibuda, na ukiangalia Baibuda wanaoimba mkoani Mbeya mpaka sasa hivi kwanza mimi sijaona. Sawa. Kwa hiyo kitu kama hicho ndio kinafanya kabisa kwamba watoto wa nyanda za juu kusini wanakuwa wanavutiwa sana kufanya kusikiliza kazi zangu, na hata nikitoa, ndio maana challenges zinakuwa nyingi sana za watoto wa kike kuliko wa kiume.
Last weekend kulikuwa na matukio mengi sana Green City Mbeya, ikiwepo Wasafi Festival, Dinasa alikuwepo zake Tunduma na show yake ya kurudisha kwa jamii, lakini pia Kashili pia moja kati ya comedians wanaofanya vizuri kutokea Mbeya alikuwepo zake kwenye anafunga ndoa. Of course congratulations kwa Kashili na vitu kama hivyo. Lakini nikirudi kwa tamasha la Wasafi Festival, ilikuwa ni tamasha lenye vitu vingi, vilikuwa vingi sana, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa interested ni kuona yule dogo Danny Lunya kupata nafasi ya kuperform, energy ya nguvu sana, lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni Young Lunya kuona ile moyo wa dogo anavyopenda kitu anachokifanya yeye mpaka kuanza pia kupata nafasi ya kupata watu na kufanya kitu kizuri. Nilichokipenda ni Young Lunya kuahidi kwamba yule dogo anamchukua na kumfanya awe kama Dogo Janja alivyokuwa kwa Madee na madogo wengine ambao walichukuliwa na kukuzwa kwenye muziki. Naamini Danny Lunya ni dogo ambaye ana talent kubwa sana, ambaye ukija kuangalia hata ile show, ile energy aliyokuwepo nayo, oya, it was massive. Yani nilikuwa nikiangalia hivi nasema oya, kuna watu wamepita pale alafu hivi vitu vilikuwa sio sana, unaelewa eh? Lakini kwa Danny Lunya ilikuwa ni kitu kizuri sana, kikubwa pia. Naweza nikakuonyesha pa what happened, ilikuwa Young Lunya anavyopanda na dogo, lakini pia alichoahidi, lakini pia kwa ufupi dogo alichokifanya kwenye show ilikuwa noma sana.
Mnakumbuka Madee alimleta Dogo Janja kwenye game, nakumbuka alimtoa Arusha akampeleka Dar es Salaam akamtoa.
Mpaka leo Dogo Janja ni star mkubwa, si ndio? Sasa mimi kuna dogo nataka nimlete. Huyu dogo atakuwa Dogo Janja wa pili. Mimi nitamchukua na atatoka. Na nyinyi ndio mnatakiwa mthibitishe hilo. Ni mdogo wenu wa Mbeya, au sio?
Kuna majina kitu unaweza simu ukaidondosha.
Ukaidondosha
Kuna simu zikiingia huwa zinakosha kama simu ya tajiri ya basi na ya kadogo.
kama simu ya tajiri ya basi na ya
Ipigwe simu ya kapo pisi zipate dose.
pisi zipate dose.
Ipigwe simu ya pigi au simu ya wakubol.
Au simu ya wakubwa, haipigwa simu ya mwenye nyumba kukata.
Ipigwe simu ya mwenye nyumba kukata pose. Usiombe ipigwe simu ya Prestito au ya squeeze simu.
Usome pigwa simu ya press. Wote yani squeeze simu. What squeeze simu.
Squeeze simu zinaita mama la mama.
Twende mama la mama.
Wanangu wa Mbeya oye! Weka mkono mmoja hapa juu. Weka mkono mmoja hapa juu. Hata ni kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Yeye, najua utakuwa umejifunza vingi na umeona vingi, lakini pia kubwa, najua umeenjoy kwa sababu hii ni show kubwa la kiburudani nyanda za juu kusini kutokea Dream Media. Vitu lula sana, vitu vimenyooka, vitu vipo kwenye mstari. Kabla ya sijamaliza kwa yoyote yale, nataka tu nikwambie mwanangu, hakikisha umesubscribe hapo chini, na maanisha umebonyeza maneno mekundu ayo ayo meupe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambavyo zinatoka. Lakini pia hakikisha umecomment na kushare kwa washikaji zako. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kutia nguvu kwenye hichi kipindi, make sure umetu DM hapo, lakini pia tufuate kwa namba zetu au unatoka kwenye DM kama he is L5. Tutapiga stori nyingi sana pale, alafu jambo litakuwa jambo, au sio? Mimi na sign out, tukutane tena kama kawaida Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Goodbye, ciao, I love you.